Mariamu alienda Betlehemu katika Yudea kujiandikisha pamoja na Yusufu mchumba wake. Lakini hawakupata nafasi nzuri ya wageni huko Betlehemu, bali nafasi waliyoweza kupata ni katika banda la kulishia mifugo tu. Na kulikuwako wachungaji katika sehemu hiyo waliokuwa wakilinda kondoo wao usiku, wakati malaika wa Mungu alipowatokea na utukufu wa Mungu ukawang'aria pande zote.
Hivi leo katika mji wa Daudi amezaliwa Mwokozi wenu, ndiye Kristo Bwana.
Wachungaji waliharakisha kwenda kumwona mtoto mchanga aliyekuwa horini, nao wakawa ndio wa kwanza kueneza habari njema ama Injili ya Mama Bikira na kuzaliwa kwa Mwokozi. Juma moja baadaye, wakati wa kumtahiri mtoto ulipofika, wakampa jina Yesu, na Yusufu na Mariamu wakamchukua hadi Yerusalemu ili wamweke mbele ya Bwana. Huko hekaluni kulikuwa na mtu mmoja mwema na mcha Mungu ambaye Roho Mtakatifu alikuwa amemwahidi hatokufa mpaka atakapomwona Kristo. Jina lake aliitwa Simeoni.
Sasa Bwana, umetimiza ahadi yako, waweza kumruhusu mtumishi wako aende kwa amani, maana kwa macho yangu nimeuona wokovu wako kwako. Mtoto huyu ameteuliwa na Mungu, na mbarikiwe nanyi nyote.
Basi walipokwisha timiza wajibu wao wote wa kidini, walitoka Yerusalemu na kurudi Nazareti. Yesu alipotimiza miaka 12, Yusufu na Mariamu walimchukua hadi Yerusalemu kusherekea sikukuu ya Pasaka. Lakini walipoanza safari ya kurudi kwao, wakidhani kuwa Yesu yu pamoja nao, yeye alibaki nyuma. Walirudi hadi mjini wakimtafuta. Siku ya tatu walimkuta hekaluni amekaa na viongozi wa dini wa Wayahudi. Walimu hao walistaajabia hekima na majibu yake.
Wanangu, mbona umetutendea hivi? Baba yako na mimi tumekuwa tukikutafuta kwa huzuni.
Kwa nini mkanitafuta? Hamkujua kwamba inanipasa kuwa katika nyumba ya Baba yangu?
Basi akarudi pamoja nao hadi Nazareti, naye akaendelea kukua katika hekima na kimo, akapendwa na Mungu na wanadamu. Katika mwaka wa 15 wa utawala wa mfalme Tiberio, Pontio Pilato akiwa gavana wa Yudea, na Herode mfalme wa Galilaya, nao Anasi na Kayafa walipokuwa makuhani wakuu, neno la Mungu lilimjia Yohana jangwani, naye akaenda katika sehemu zilizopakana na mto Yordani akihubiri kwamba lazima watu watubu na kubatizwa ili waondolewe dhambi.
Ziacheni dhambi zenu mkabatizwe, ndipo Mungu atawasamehe dhambi zenu, kama ilivyoandikwa katika kitabu cha nabii Isaya, kuna mtu asemaye kwa kelele jangwani, mtayarishieni Bwana njia yake, nyosheni njia yake ya kupitia. Kila bonde lazima lifunikwe, kila kilima na mlima visawazishwe.
Barabara zilizopindika lazima zinyoshwe na njia mbaya zilainishwe, na kila mtu atauona wokovu wa Mungu.
Tufanye nini basi?
Enyi kizazi cha nyoka,
Unatuagiza tufanye nini?
Tuambie, tufuate njia gani?
aliye na nguo mbili amgawie yule asiye na nguo, na aliye na chakula ni lazima awagawie wengine.
Mwalimu, sisi ni watoza ushuru, tufanye nini?
Msitoze zaidi ya kiasi kilichowekwa.
Na sisi je, tufanye nini?
Msichukue vitu vya mtu yoyote kwa nguvu, wala kumshitaki yoyote kwa uongo. Toshekeni na mishahara yenu.
Tuambie, wewe ndiwe Kristo?
Mimi nawabatiza nyinyi kwa maji, lakini mwingine anakuja mwenye uwezo zaidi kuliko mimi. Huyo sistahili hata kumfungulia kamba za viatu vyake. Yeye atawabatizeni kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Ana chombo cha kutwangia nafaka, naye ataipepeta nafaka yote na akusanye ngano ghalani mwake.
Na Mungu Roho Mtakatifu akamshukia Yesu akiwa na umbo kama la njiwa, na sauti ikasikika kutoka mbinguni, wewe ndiwe mwanangu mpendwa, nimependezwa nawe. Yesu alipoanza kazi yake hadharani, alikuwa na umri upatao miaka 30. Alitoka huko Yordani akiwa amejaa Roho Mtakatifu, akaongozwa naye kwenda jangwani ambako alijaribiwa na Shetani kwa muda wa siku 40. Wakati huo wote hakula chochote. Na Shetani akamwambia.
Kama wewe ni mwana wa Mungu, liamuru jiwe hili liwe mkate.
Imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno asemalo Mungu.
Kisha Shetani akamchukua hadi mahali pa juu, na kwa muda mfupi akamwonyesha tawala zote za ulimwengu.
Nitakupa uwezo juu ya tawala zote hizi na fahari zake, kwa maana nimepewa hivi vyote, nikitaka kumpa yoyote ninaweza. Hivi vyote vitakuwa mali yako wewe kama ukiniabudu.
Imeandikwa, utamwabudu Bwana Mungu wako na utamtumikia yeye peke yake.
Kisha Shetani akamchukua mpaka Yerusalemu, akamweka juu ya mnara wa hekalu.
Kama wewe ni mwana wa Mungu, jitupe chini kutoka hapa, kwa maana imeandikwa, Mungu atawaamuru malaika wake wakulinde, na pia imeandikwa, watakuchukua mikononi mwao, usije ukajikwaa mguu kwenye mawe.
Imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako.
Kisha Yesu alikwenda hadi Nazareti, mahali alipolelewa.
Habari?
Nzuri.
Siku ya kuabudu akaenda katika hekalu la Kiyahudi kama ilivyokuwa desturi. Akaombwa asome kifungu kutoka katika kitabu cha nabii Isaya.
Roho wa Bwana yu pamoja nami, kwani amenituma rasmi niwaletee maskini habari njema. Amenituma niwatangazie wafungwa kwamba watapata uhuru, vipofu watapata kuona tena. Amenituma niwakomboe wanaoonewa na niutangaze wakati ambao Mungu atawaokoa watu wake. Leo sehemu hii ya